Alikuwa na miaka 120. Soma Biblia. Musa amekufa na miaka 120. Miaka 120 Musa anapanda mlimani kuomba siku 40 kavu, hali hanywi, miaka 140, 120. Kuona miaka 20, miaka 50 unasema sasa hivi sitafunga tena, nishazeeka bwana. Sifungi tena. Kuna mtu anapona?
Amen.
Kuna mtu anapona?
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kazi ya Mungu usifanye kwa mazoea. Yeye takiwa unapopata nafasi ya kumtumikia Mungu, ndugu yangu, tumika. Yaani mimi wanasema hivi, mtumikie Mungu kama ukimaliza kutumika unakufa. Hivi inatakiwa ukipewa nafasi yoyote ile, ukipewa nafasi ya kumtolea Mungu, yaani mtolee Mungu kama hii ndio sadaka ya mwisho, yaani sitatoa tena. Itoe. Ukipata nafasi ya kuimba, yaani imba kama nikimaliza kuimba na kufa hapo hapo. Hubiri kama nikimaliza kuhubiri sina muda mwingine tena wa kuhubiri. Biblia imesema kwamba hakuna ajuaye kesho. Kesho ni ya Mungu, si ndio?
Amen.
Kesho ni ya nani? Wewe yako ni leo. Sio leo tu, sasa. Yaani hapo ulipo ndo ya kwako. Sababu hata dakika moja ijayo hujui kuna kutokea kitu gani. Baadaye ni ya Mungu, kesho ni ya Mungu. Usiseme kuwa nitamtumikia Mungu kesho. Nitamtumikia Mungu nikishakuwa na miaka 10 na ngapi hivi, 18 ndo nitaanza kuimba, namtumikia Mungu serious, my friend. Yaani Mungu huwa anatamani hata katoto kachanga, yaani kaanze kumtumikia Mungu, kangekuwa na uwezo huo. Sema tu akawezi. Ile na kinyeka anamtumikia Mungu. Wewe unafikiri zile ya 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 ya. Wewe unafikiri ya tu za bure. Zile ni sifa kanampa Bwana, mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Yaani kila kiumbe duniani, miti. Nisikilize, Yesu akasema hivi, mkiwazuia hao watu wasinishangilie, nitaiambia hii milima, miti initukuze na inishangilie. Hii miti na msifu Mungu. Unapoona pale iko hivi, pale inatoa sifa mbele za Bwana.
Amina.
Nikwambie tu masikio yako yasikie. Ungekuwa unasikia pale kuna vinanda, vinubi vinapigwa pale kwenye hiyo miti.
Amina.
Kila kilichoumbwa na Mungu kinampa Mungu utukufu. Ni kasoro tu wewe ambaye ni mpaka ulazimishwe kumtumikia Mungu.
Amina.
Ila kila kitu, ardhi hii inamsifu Mungu isivyo kawaida. Ndege asubuhi akiamka, pale zipo, Yesu asante kwa kutulinda usiku kucha. Wanajua zipo sio zwi tu, zinatoa sifa mbele za Mungu aliyezilinda usiku kucha. Kwani ni ndege wangapi wanaliwaga usiku? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anajichanganya, anaingia kwenye kiota, kumbe kuna nyoka. Mwi. Kakiamka ni twi, twi, twi. Tena yaani kanajiachia yeye. Kanatoa sifa. Wewe ukiamka asubuhi unaanza kuuliza kiporo kiko wapi? Haleluya.
Amen.
Jambo la kwanza kuuliza kiporo kiko wapi? Yaani hata tukija katozo sema Baba nakushukuru kwa usiku. Ninakushukuru sana. Asante. Kuna watu wamekufa huu usiku, wamelala hawajaamka. Mimi Mungu amenipa neema hii. Wewe ukiamka tu shatoa shuka, vaa nguo chapu chapu, kiporo kiko wapi? Unaingia kwenye jikoni. Unaanza kuuliza jiko liko wapi? Nipe kiberiti, nipe nini? Ila ndege ambao hawana akili kama ulionayo, wakiamka asubuhi wanaanza kushangilia Bwana.
Amen.
Wanapaa, wanageuka, wanajigaragaza hivi, wanamtukuza Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani nisikilize, kama Mungu angeamua siku moja akakufungua macho ukaona. Yaani kuna siku ambapo Mungu anaweza akakuonyesha vitu ambavyo unaviona ni vya kawaida, miti na nini nini. Siku akasema hebu nimfungue macho mtu fulani aone jinsi miti inavyonitukuza nini nini, mawe hivi. Yaani siku Mungu akakufungua ufahamu, akakufungua macho ukaona.
Ni siku hiyo hiyo, hata kama ulikuwa unaimba utapiga magoti, utamtafuta mchungaji, naomba nipe sala ya toba, nipe sala ya toba. Unanielewa vizuri?
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mahali unaenda unakuta kuna watu wapo serious. My friend, mimi kuna mahali nimefika. Kuna mahali nimefika. Nikaenda nijua najiona kama mimi ndo mtumishi yani, namtumikia Mungu mimi serious. Kuna mahali nimefika nimekutana na watu ambao wapo serious na Mungu. Mpaka nikatubu, nikasema Mungu nisamehe, mimi ni mwenye dhambi. Bado sijakutumikia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna pastor wangu mmoja siku nakutana naye, ni mzee. Yaani ni mzee kama mzee wangu pale. Baba, pungie mkono, barikiwa sana. Ni pastor. Ni mzee. Lakini cha ajabu siku moja akaniambia, hapa nilikuwa kwenye mfungo wa siku 21 kavu. Yaani mzee na uvizo. Alafu anakuambia nimetoka mlimani, nilikuwa na mfungo wa siku 21. Sili, sinywi 21. Alafu mimi hata siku 3 na hema, yani kama vile nataka kufa. Siku 3 tu una hema. Yaani unatamani saa 12 ifike haraka ufungue. Yaani unajua kuna muda unafunga, alafu saa, yani saa iko hapa. Yaani unatoka unaomba Baba katika jina la Yesu. Baba nimeelewa. Unaenda kuangalia saa. Unaangalia saa. Mbona kazi endi? Unashangaa ziko mbili. Unaanza kuomba katika jina la Yesu. Baba nifanyie hiki, nifanyie hiki. Hey, amen. Unasogea dakika 3. Lakini kuna mzee. Mzee kabisa mzee. Akaniambia nimetoka mfungo wa siku 21 kavu. Nilivyoanza kumfuatilia sasa, unakuta wiki hii yupo Kenya, wiki hii yupo Malawi. Ni mzee. Wiki hii mara kaitwa si wapi, wiki hii nini, yuko huku, yuko huku, yuko huku. Juzi tu nimetoka Dodoma wiki kama 2 za nyuma, akaniambia nina safari ya kuelekea Malawi, nina mkutano Malawi. Mzee. Lakini akifika pale madhabahuni akisema katika jina la Yesu, kama kuna pepo hapa, hapo hapo nalipuka. Ana bidii. Huwa ananiambia, mwanangu, mimi nitaacha kumtumikia Mungu mpaka ile pumzi yangu ya mwisho itakapokata pia, ndio nitasema Yesu, sasa nimefanya kazi ya kutosha, inatosha. Mzee wa miaka zaidi ya 70 anafunga siku 21. Wewe hata masaa 12 unahema. Masaa 12 wiki nzima inakata, haujawahi hata kuomba. Masaa 12. Ijumaa, si Ijumaa kuna maombi hapo? Au ni Ijumaa ngapi? Siku ya maombi.
Juma.
Ijumaa. Ijumaa siku ya maombi anakuja hapa Nuru Kwaya wapo wawili, nini?
Ushindi.
Ushindi Kwaya wapo watatu, Betheli wapo wanne, na viongozi pale kanisani ndio kidogo wanakuja kuja kule mbele. Waumini sasa huko. Wote wapo wanabugia mihogo, maandazi, yani anakula. Lakini mimi nimependa sana, Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa naongea na katibu pale wakati tunakula. Nikasema kweli hii ni Kigoma. Safi sana. Chapati, yai, viazi, nini, hiyo ni chai sasa hiyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tuwapigie makofi waandaaji wa vyakula.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani unakula mpaka Yesu anasema eh. Sasa mtu Ijumaa siku ya maombi, yani akitoka kwenye karanga anakamata muhogo. Punguchu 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 punguchu. Akitoka mihogo anakamata kiazi kibichi.
Yao.